Zikiwa zimesalia siku chache kuelekea kufungwa kwa dirisha hili la usajili ambalo tumeshuhudia mambo mengi sana yakitokea, kila mtu akivutia kwa upande wake, kila mtu akijaribu kutia minyama minyama kuhakikisha kwamba msimu unapokuja kuanza timu inakuwa vizuri. Tumeona mengi sana, wamezungumza wengi, lakini leo nimekuja na watu tofauti kidogo, watuambie mawili matatu. Wanafahamika sana hawa watu, hawako mmoja wala wawili, wanakuwaga watatu mara zote ambapo matukio ya kimichezo yanapokuwepo. Leo nimekutana nao maeneo ya wanaita Gongo la Mboto, maeneo ya Ukonga huku, katika maeneo fulani tulivu sana kama ambavyo unashuhudia. Naitwa Latifa, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nikukumbushe tu kabla sijawaita hawa walengwa wangu wa siku ya leo, napewa nguvu kubwa sana na udhamini wa K4S Security, mabingwa wa ulinzi hawa nchini Tanzania. Wanapatikana pia pale Instagram. Ukiwa unahitaji usalama zaidi pale nyumbani kwako, uelewielewi, wasiliana na K4S Security, bila kuwasahau Mapembe Lukago. Wanasafirisha mizigo kutoka kule nchini China kuja hapa Tanzania. Ukiwa na mzigo wako unataka ufike Tanzania, wasiliana na Mapembe Lukago, bila kuwasahau Josen Trader, wauzaji wa vifaa bora kabisa vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama, mkabala kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama. Vifaa ambavyo wanadili navyo sana sana ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Na uzuri zaidi ni kwamba unaweza kuwekeza kidogo kidogo, ukitimiza kiasi cha fedha ambacho mmekubaliana, unachukua mzigo unaenda kuanza ujenzi wako taratibu kabisa. Niko na watu tofauti hapa bana, nianze kumuita Siva, kaa hapa mbele yangu. Wale watu ambao nilikuahidi nitakuwa nao ndio hawa hapa, maarufu sana kwa jina la mume na mke. Sasa sijui niseme mume Simba, mume Yanga, mke Simba.
Mke Simba.
Mtoto kama ambavyo unashuhudia amevalishwa jezi ambayo ina rangi zote mbili kwa maana ya Simba pamoja na Young Africans. Nitamuuliza pia yeye mwenyewe anapenda timu gani, lakini pia nani ambaye anapenda zaidi ushabiki wake. Ladies first, nianze na upande wangu wa kulia. Mama Silva, habari yako?
Safi, mambo.
Oh, mashallah, kila siku ningekutana naye umependeza.
Asante.
Unacheka. Hebu tuelezee, vimetokea vitu vingi sana Mama Silva hapa katika hili dirisha kabla lijafungwa. Simba imesajili watu, Yanga pia imesajili watu. Wewe tuelezee wale ambao hususan wamesajiliwa zaidi kwa upande wa Simba, kwa maana hawa ambao tumeshuhudia kina Mohamed Ouattara, kina Victor Patrick Akpa na wengine wote, unawazungumziaje?
Kwa mimi naweza kusema kwamba siwezi kuwazungumzia sana kwa sababu bado sijawaona, ila baadhi ya klipu zao zinavyotembea kwenye mitandao naona wako vizuri, na imani kwamba hatujakosea safari hii, tumesajili vizuri.
Kuna wale ambao wanasema Simba hapana, wamesajili lakini sio level zile ambazo zilizoeleka.
Hapana, huyo mtu anaosema hivyo anakosea, kwa sababu unaweza ukaangalia huyu mchezaji nimemtoa katika timu gani, nimemtoa katika nafasi gani, au unaangalia timu yake alivyokuwa anacheza, wanaangalia takwimu zao zile, umeona? Mtu hawezi kuzungumza eti Simba wamesajili wachezaji ambao sio wenye ubora, sio kweli. Simba ndo anasajili wachezaji wazuri. Si umeona hata Sakho. Sakho ametuheshimisha Tanzania. Kachukua nini? Kiatu cha dhahabu. Kwa hiyo mtu akiongea hivyo anaongea tu kiushabiki, ajui.
Sawa, tuelezee sasa, wamesajili wachezaji wengi sana, yupi ambaye anasema huyu ni the best?
Yaani siwezi kusema kwa moja. Mimi wale wote naona wako vizuri. Wote.
Yaani wote wanaweka kwenye mzani ambao unalingana.
Wote naona wako vizuri. Siwezi nakwambia. Yaani wale wote ni wachezaji wazuri. Hakuna mchezaji mbaya pale.
Sio kama Ouattara amewazidi wote.
Hamna hata yule nani Moses Phiri ni mzuri tu. Sio kama eti ni mbaya, hapana. Yaani wale wachezaji ni wazuri na bado vinakuja vyuma vizuri.
Sawa, nitakurudia hapo Mama Silva. Umezungumza na kusema wachezaji wote ni wazuri. Nije kwa upande wako Baba Silva, ukifahamika kwa shabiki wa Yanga kindakindaki. Pale nyumbani pale umechukua ubingwa makombe yote matatu. Hebu tuelezee hali ya pale nyumbani na Mama Silva ilikuwa vipi? Kulikuwa kunapikika?
Lazima apike kwa sababu ndo kashaingia kwenye ndoa. Alafu kaingia katika mume wa Yanga, lazima akubali masharti ya ndoa tu. Kama ndo
Minuno haikuwa mingi.
atanuna mara ngapi na kati back to back mara sita tunakuja. Ataanza kununa leo, kati kesho nachukua tena kombe, kesho kutwa nachukua tena kombe. Hawezi kununa.
Yaani hili ni trailer.
Hili ndio trailer, picha kamili inakuja.
Sawa, tuelezee. Wewe tuambie Yanga ambavyo imesajili. Mchezaji wa mwisho alikuwa kutambulishwa alikuwa ni Aziz Ki. Kuanzia mwanzo mpaka anafika hatua ya kutambulishwa Aziz Ki, usajili uliutazama kwa namna gani?
Usajili umeenda kwa weledi kwa sababu sisi tunaye kocha ambaye ni Professor Nabi ambaye yeye ndio amependekeza kwamba aitwe Morrison, aitwe Aziz Ki, Gilmana na wengine wote. Yeye ndio chaguo lake, aliona kuna sehemu yenye mapungufu amehitaji, ambapo mtu alomaliza mkataba aliyemhitaji kama Ninja kampa sahihi ya saini. Kwa hiyo sisi tumesajili kwa ajili ya kocha. Sisi hatujasajili kwa ajili ya mihemko. Labda kusema mashabiki wanamtaka fulani, kocha ndo anasema mimi namtaka Aziz Funguo aje hapa. Kocha ndo anasema kwamba mimi namtaka Bernard Morrison 33 aje hapa. Kwa hiyo baada ya kocha kupendekeza, engineer kama kawaida yetu rais anaongea na bwana mkubwa GSM, mpunga unatoka pale, mpunga wa nguvu, pesa inatoka, tunaletewa Bernard Morrison, tunaletewa na wengine akina Aziz Ki, tunaletewa na wachezaji wa kutoka Ulaya. Kwa sababu sasa mpunga upo, hadi wachezaji waliocheza ligi ya Uingereza wanabidi waingie hapa Tanzania. Na nashukuru Mungu watatuheshimisha sana kwa sababu ndio mara ya kwanza mchezaji kutoka ligi ya Uingereza kucheza kwa Newcastle kushuka Young Africa. Na wengine watakuwa wanakuja siku hadi siku.
Yaani kwamba hili ni trailer.
Picha kamili linakuja, yani kama picha ile hapa la Govinda ile yaya yaya, picha yenyewe inakuja sasa.
Sawa, wapo wale ambao wanajaribu kusema kwamba sawa Young Africans imesajili, lakini wachezaji wengi ambao wamewasajili ni kama vile huko walikotoka wameshamaliza yani.
Sasa mtu anamaliza Newcastle alafu anakuja Tanzania hapa kuchezea Yanga, uogopi? Wacha umalize. Mayele walisema tunapiga mziki tu, lakini Mayele ndio huyo kawapa vitu balaa. Wewe unaona pale tumemwacha Makambo yupo. Haya, Faisal ndio huyo ananyosha shuti mguu wa kushoto hapa na Rufiji goli. Kwa hiyo sisi hata kama mtu amemaliza kule, kama anamaliza angekuwa amemaliza Kilwa Kivinje kweli, lakini mtu anamaliza Ulaya, cheza Newcastle afu anakuja Dar es Salaam Young Africa. Hata mimi nafurahi, mwache aje. Mtu unamwona kama vile Bigirimana, unamwona kabisa bado mtoto ana miaka 29, wewe unasemaje kamaliza? Kaenda academy akiwa na miaka 6. Bigirimana ameondoka Burundi ameenda kucheza Ulaya akiwa kama mwanangu Silva. Amecheza academy zinazofuatana mpaka sasa hivi ana miaka 29. Bado Cristiano Ronaldo ana miaka karibia 36 huko. Messi ana miaka 35 sijui. Ukiangalia Abramovich ana miaka 41 na bado anakiwasha. Sasa Abramovich mwenye umri wa miaka 41 ukipewa wewe aje kuchezea klabu yako utasema utamshangaa. Mchukue umri ni namba, lakini mchague mchezaji ambaye anakipiga kwelikweli. Sasa sisi tumemchukua Bigirimana, ni mchezaji ambaye anakipiga kwelikweli. Tulimleta Saido, walimbeza wakasema kwamba ni mtu mzima, lakini Saido mpaka anaondoka Yanga mpira bado upo mguuni na wewe umeona. Sasa sisi tunachukua wale wachezaji wenye quality bora. Sasa hivi unaona wenzetu zamani tulikopo wakimaliza kina Samuel Eto'o wanaenda kumalizia soka Uarabuni. Sasa hivi wachezaji wale wakubwa kabisa wale wakimalizia soka lao watakuja hapa Tanzania. Mimi na imani ndo maendeleo hayo. Ndo
Sawa. Katika kipindi ambacho Young Africans itarajiwa kuweka kambi katika eneo pengine ambalo kila mtu alikuwa anajaribu kujenga katika kichwa chake, labda ingeenda Misri, ingeenda Ulaya, huko Marekani, wapi, lakini imekuwa tofauti kidogo. Kambi wameenda kuiweka kule Avic Town. Wewe pia ulitarajia?
Mimi kwa sababu Yanga alikuwa anataka kuweka kambi Uturuki. Uturuki ipo karibu na Urusi. Visa za Uturuki na mipango ya kuingia Uturuki ni migumu sana kwa sababu ya hii vita. Lakini kwamba hapo Avic Town penyewe, yani pale Avic Town penyewe pale ni kama Newcastle ile jinsi ilivyo. Kuna kila kitu, kila kitu kipo Avic Town. Avic Town yani unaweza ukafanya ukaichukua timu yoyote ikaja kufanya mazoezi pale ikalizika. Mfano kuna timu iliomba kama Yanga ataondoka basi sisi tuje kufanya pale tuweke kambi pale Avic Town Ulaya. Wachezaji
Timu gani hiyo ambayo iliomba?
zipo timu nyingi tu, zipo nyingi waliomba kwamba bwana, kama nyinyi Yanga mnaondoka, tunaomba tuje kukaa hapo, lakini tukasema tulieni, tulieni, sisi hapa wenyewe tunabaki tunacheza hapa hapa. Pale kuna kila kitu unachokijua cha kimichezo, kila kitu. Kwa hiyo Yanga kukaa pale Avic Town, kwanza kutokana na muda, unaenda Uturuki unatumia siku kwenda siku 3, kurudi siku 3, siku 6, siku nini nini, mpaka mazoezi yanaanza kule, muda umeisha, unaenda kwenye baridi, alafu unakuja kucheza kwenye jua kali. Sasa kama unataka baridi, sungeenda Njombe tu.
Sawa, anasema kama mnataka baridi simngeenda Njombe. Si maneno yangu, ni maneno ya Baba Silva hapa, shabiki wa Young Africans. Nikiwa naendelea kupiga piga naye story hapa mbili tatu akiwa na Mama Silva pamoja na Silva mwenyewe. Nikukumbushe habari nzuri kutokea Robi Sportswear, wanauza viatu vizuri sana hawa jamaa, wanapatikana pale Kariakoo, mtaa ule mkabala kabisa na ile sheli ya Big Bon. Ukifika pale utakutana na duka kubwa la Robi Sportswear, bila kuwasahau Vunja Bei wanauza, lakini pia wanasambaza jezi za timu kama Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Usisite kwenda kujipatia pale jezi yako mpya ya msimu ambao unafuata kwa zile timu ambazo tayari zimeshatambulisha jezi mpya. Baba Silva, bado niko na wewe. Siku chache nyuma Pape Ousmane Sakho ameweza kuchukua kiatu kile cha dhahabu kutokana na lile goli lake bora kabisa ambalo alifunga katika michuano ile ya kimataifa. Unamwambia neno gani?
Pape Ousmane Sakho amefunga goli la tiktaka, ni magoli mazuri. Magoli kama yale wanafunga kina Crispin Ngushi, funga Mayele katika ligi, Mayele anaweza akapiga timu tatu kama vile. Kwa hiyo yale ni ndo maana sasa wakubali kuwa magoli yale anayofunga Crispin Ngushi, anayofunga Mayele ni magoli mazuri hadi CAF wanayachagua. Kwa hiyo mimi Othman namwambia kwamba amefanya kitu kizuri, amefunga goli zuri, goli ambalo limetangazwa kimataifa, CAF amelipenda. Kwa hiyo kama Othman anafunga lile goli, ina maana kwamba anatangaza Tanzania kwa ujumla, si ndio? Anaitangaza Simba akasema, Anaitangaza Simba. Basi ukija mtu akiichunguza Simba ipo na nani, atajua Simba mpinzani wake Yanga. Yanga ndo anampiga Simba kila siku. Basi pia atakuwa ameitangaza na Yanga. Tuseme kwa Othman Sakho kile alichokifanya sio kibaya. Kufunga magoli yale, hata sisi tunafunga kina Crispin Ngushi. Nampongeza.
Unampa hongera Pape Ousmane Sakho.
Nampa hongera kwa sababu
Haya, sema sasa Pape Ousmane Sakho nakupongeza.
Pape Ousmane Sakho umefunga goli zuri. Nakupongeza.
Sawa, kabla sijamuita Silva kuzungumza naye, tuzungumzie pia suala la usajili wa Mohamed Ouattara. Wenyewe wanasema beki kisiki, bonge la stopa limekuja pale Simba. Serge Pascal wao ameondoka, lakini hawatamkumbuka kwa vile ambavyo anakuja kuvifanya Mohamed Ouattara.
Unajua kama vile unaosema yule beki wao Simba aliondoka ambaye tulimuona Pascal Wawa ni beki shughuli, beki kisiki, beki tema mate chini, tumemuona yule, tumemkubali kwamba yule ndio beki. Lakini sasa huyu anayekuja sasa hivi Ouattara mimi sijamuona, inawezekana labda mcheza movie, sijamuona.
Wanakuambia amepita Wydad huko Casablanca, vilabu vikubwa vikubwa.
Sasa wao kama ndio maana nakwambiaje, kama huyo Ouattara amepita Wydad Casablanca, sisi tunaye mtu amepita Newcastle. Kwa hiyo yani wanaposema kwamba mtu fulani kapita sehemu fulani, sisi tuna watu wanatisha, CV zao zinatisha waliokuja hapa. Kuna watu wamecheza mechi nani klabu kubwa huko Ulaya. Ukimwangalia kama kina Saido waliotoka, kama huyo Abgirimana nani, wametoka kwenye klabu kubwa. Kwa hiyo kutoka klabu nyingine kuja kucheza klabu nyingine ni kitu vili tofauti. Unaweza kawa umecheza mpira huko mzuri, lakini ukaja katika Tanzania hapa ukashindwa kucheza kutokana jinsi ulivyokuja hapa, jinsi unavyoweza vipi kumdhibiti Mayele. Mayele unamdhibiti vipi? Ndio maana watu wanasajili mabeki kila siku, sababu kuna mtu anaitwa Mayele, anabinuka katika kichwa chako, anapiga tik-tak, anapiga vitu vyote, anapiga chenga, anapiga mashine, anafunga mguu wa kushoto, anafunga mguu wa kulia, anapiga magoli watu wanayakataa. Kwa hiyo lazima usajili beki ili kuja kumzuia Morrison. Lazima usajili beki uje kumzuia Bigirimana. Lakini hata hivyo ameonyeshwa zile CV za Faisal, kwa sababu huyo Waitara ni mkuu wa majeshi.
Nani huyo Ouattara?
Waitara nani? Huyo Waitara ameonyeshwa CV za mtoto wa Zanzibar? Hajaonyeshwa. Huyo mtu apigi chenga, huyo anapiga magoli kutoka hapa na Mbagala, kutoka Mwananyamala pale kisiwani hadi Mbagala rangi tatu. Ameonyeshwa CD zake kwamba bwana, umemuona huyu mtoto? Huyu mtoto Faisali ni mtoto noma. Umri mdogo lakini anapiga mashuti makali. Inabidi kwanza aonyeshwe CD zake amuone, kwa sababu zake Mwanza kule wakawa wanarudi nyuma, lakini mtoto akakunjuka hapa na Mbagala goli. Sasa anaweza akawa beki mzuri, lakini kwanza muoneshe Faisal ni mtu gani. Baada ya hapo anaambiwa akacheze mpira. Maana kuna Morrison, Morrison anakufuata huko anakupiga chenga, anakufuata huko anakupiga chenga. Kwa hiyo kipigwa kushoto kule kuna Morocco anakimbia treni alifai. Hii Yanga itakuja kuua mtu.
Hatari. Silva, njoo nizungumze na wewe. Silva, upande Simba upande Yanga. Silva. Silva, geukia kule. Silva. Mambo.
Poa.
Poa. Mbona umepooza? Hii jezi unaelewa lakini imeandikwa nini? Huu upande wa nini? Huku upande gani?
Ya.
Huu upande gani?
Siva, we mama anashabikia timu gani kwanza?
Simba.
Simba. Na wewe?
Yanga.
Wewe unaipenda Yanga? Kama ambavyo baba anashabikia. Mbona hujachangamka lakini? Sawa, Siva amegoma kuongea lakini amesema kitu kimoja tu kwamba anapenda timu ya Yanga.
Tarehe 30 kutakuwepo na mashindano ya mashabiki wa Simba, Azam na Yanga. Tutaoneshana pale kwamba mimi mume nacheza namba ngapi uwanjani. Nataka niwafunge yule Mzalamu, nataka nimtie chenga yule, nipige magoli mengi kwa sababu Mzalamu amesema tena atakuwa beki siku ya mechi ya Simba, siku ya mashabiki. Sasa Mzalamu anaweza kanizuia mimi, mtu kama mimi mume na unguruma. Mimi nataka hiyo siku hiyo. Na wale watu wa Azam wale wasije kuchukua wachezaji wao wale wabeba mizigo. Nataka waje wenyewe mashabiki, maana wale mechi zao wanakutuletea wale wabeba mizigo. Hatutaki. Tunataka wenyewe mashabiki wa Azam mje pale mkutane na sisi watu wa Yanga VIPB tunavyowanyanyasa. Tarehe 30 uwanja pale wa Sigala. Usikose, nitakuwepo mimi, atakuwepo mke Simba na mtoto wangu atakuwa ananishangilia mimi navutia watu magoli. Mimi nacheza namba 9 pale kama Mayele. Utakuja kunishuhudia.
Unatetema.
Mimi natetema, napiga bao mbili pale natetema kishenzi au natembea ile kama vile kisela kama alivyotembea mdogo wetu yule Ambundo. Ndo siku hiyo utaniona. Usikose tarehe 30 viwanja vya Sigala. Mimi nitakuwepo, mke atakuwepo. Karibu sana.
Asante. Nikushukuru sana mtazamaji wa Mpenja TV ambaye ulianza kututazama kuanzia pale awali, lakini kabla sijakupa mkono wa kwaheri, nikupe taarifa nzuri pia kutoka kwa Ndambo UPVC and Glass. Wanauza bidhaa zenye matilio ya PVC, lakini pia wanatengeneza madirisha pamoja na milango ya PVC na aluminium. Wanapatikana pale Goba njia 4 jijini Dar es Salaam. Ukifika pale utakutana na Ndambo UPVC and Glass. Naitwa Latifa, niite shabiki machachari, pengine siku yao kutokea ulimwenguni kote. Mwenzangu ni Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.